Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Na tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotuongoza kufika katika kipindi hiki. Naam. Pia tupende kuwashukuru ndugu watazamaji, ndugu mnaozidi kufuatia vipindi vyetu hivi vya hapa studio, na pia tuna mada yetu nzuri, mada iliyokuwa ikitarajiwa kusikilizwa na watu mbalimbali, watu wengi katika ulimwengu huu wa leo. Lakini pia tupende kuwashukuru mafundi mitambo wanaoweza kusababisha mambo kwenda sawa kabisa katika vipindi hivi vinavyorushwa mubashara. Lakini pia ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo katika studio yetu hii SAVP tumetembelewa na wainjilisti mashuhuri sana katika ulimwengu huu, hasa ni hapa nchini Tanzania. Naam, katika utambulisho tapenda kuanza na mwinjilisti mkuu. Na mwinjilisti, karibu kwa majina yako pia. Umetokea wapi? Na pia wewe ni mwinjilisti wa nini? Naam, baada ya hapo tutarejea katika mada yetu ya leo. Karibu.
Asante mwenyekiti.
Naam.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Festo Imata kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kujifunza somo la wiki.
Ndio. Asante. Naona amepiga suti kabisa, amependeza kabisa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Ya, mwinjilisti karibu.
Asante.
Naam.
Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Joel Kajange, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma na ni mwinjilisti wa vitabu, lakini kwa siku ya leo imempendeza Mungu tuweze kuungana kwa pamoja katika mada ambayo tutaenda kuijadili.
Ndio. Ndio. Naam. Asante. Zidi kubarikiwa ndugu mtazamaji, ndugu zidi kufuatilia mada yetu ya leo hapa mezani. Na mkuu karibu kwa majina na pia ni mwinjilisti wa nini, itapendeza zaidi. Karibu sana.
Ya, nashukuru.
Ndio.
Kwa majina naitwa Anania Msa Paulo, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Nashukuru.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, mada yetu ya leo hasa imejengwa katika kile kitabu cha Maandiko Matakatifu, yaani Biblia Takatifu. Naam. Nayo pia imejengwa katika kile kitabu kikuu cha Isaya. Lakini kwa siku ya leo mada yetu tutatembea katika sura kuu tatu, nazo ni Isaya 36, 37, 38 na pia tutamalizia ile ya 4 ambayo ni 39. Kiujumla utajua nini kinaendelea, zidi kuwa pamoja nasi. Naam, awali ya yote tuanze na ombi. Mwinjilisti Joel Kajange, ya unaweza ukatubariki kwa ombi la kichungaji.
Ndiyo. Basi tufumbe macho tuombe.
Naam.
Mtakatifu Mungu wetu unayeishi mbinguni, tunashukuru, tunasema asante kwa matendo makuu ya ajabu uliyotendea katika maisha yetu. Saa ya pekee tunaenda kuzungumza na kujifunza neno lako kutoka katika maandiko matakatifu. Tunakuomba Roho Mtakatifu akatuongoze tangu mwanzo hata mwisho, ili maneno yote yakawe mbaraka wa pekee katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo na kuamini katika jina la Yesu, amen.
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 Ya, mada yetu mezani kwa siku ya leo iko katika kile kitabu cha Isaya, lile fungu la Isaya sura ya 25, lakini mstari ule wa Isaya 37 na ule mstari wa 16, nami nitasoma. E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Amen.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Naam, kiujumla ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo mada yetu mezani ina kichwa cha somo kinachosema kushindwa kwa Waashuru. Kushindwa kwa Waashuru. Unapozidi kutufuatilia, chukua daftari lako ama sehemu ya kukopi au kunukuu, andika kushindwa kwa Waashuru. Waashuru ni akina nani? Zidi kufuatilia, zidi kuwa pamoja nasi. Mwinjilisti Joel Kajange, naamini umebobea sana katika masomo haya na mada yetu hii, najua umejipanga vizuri kabisa.
Naam.
Sasa unaweza ukatueleza kwamba Sisi na watazamaji kwamba tukaelewa zaidi nini maana ya Waashuru. Waashuru ni akina nani?
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Naam.
Waashuru ulikuwa ni ufalme ambao ulikuwa ukitawala dunia, na huu ufalme ulikuja baada ya ufalme wa Misri kuweza kuangushwa.
Ndio.
Yeah.
Tunakumbuka katika mfululizo wa falme zilizopita, wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa Misri.
Kweli.
Baadaye ufalme wa Ashuru waliweza kuwapiga wa Misri na kuwashinda, hivyo wakaanza kutawala dunia. Baada ya Waashuru ndipo ukaja ufalme wa Babeli. Kwa hiyo kwa ufupi, ufalme wa Ashuru ni ule uliokuwa baada ya ufalme wa Misri ambao ulitawala dunia.
Kwa maana hiyo falme hizi zilikuwa katika mfululizo fulani.
Ya, zilikuwa katika mfululizo fulani.
Naam.
Unatoka ufalme mmoja unaingia ufalme mwingine.
Na huu wa Ashuru katika mada yetu ya leo ulikuwa ufalme wa ngapi?
Ufalme wa Ashuru ulikuwa ni ufalme wa pili, na huu ufalme ulikuwa ni katili na ulikuwa unakalia majimbo mengi na uliweza kuyashinda majimbo pia mengi.
Okay, basi asante ndugu mtazamaji, ndugu zidi kufuatilia. Naamini umepata kitu. Nini maana ya Waashuru? Barikiwa sana. Sasa kushindwa kwa Waashuru, nini maana ya hii mada?
Sasa.
Mwinjilisti Festo, naamini umebobea sana katika swala hili la mada ya leo. Sasa ndugu mtazamaji anatamani na ana hamu na shauku kuu kufahamu kwamba kushindwa kwa Waashuru nini maana ya hiki kichwa?
Asante ndugu mwongozaji.
Ndio.
Kushindwa kwa Waashuru, lazima tuelewe hapa kuna kushindwa.
Naam.
Na lazima tujue kuwa kushindwa kunatokea baada ya kufuatia jambo fulani ulitimize, lakini hukutana mazingira ambayo yamekuwa magumu, huenda kwako ukashindwa.
Ndio. Naam.
Sasa tukirejea katika mada hii, Waashuru walikuwa na jambo waliokuwa wakilifuatilia katika ufalme wa Yuda.
Ndio.
Jambo hili nalo ni kama lifuatalo. Kipindi cha tunachokizungumzia hapa kilikuwa ni kipindi ambapo Ashuru inaongozwa na mfalme Senakeribu ambaye alipoingia tu aliazimia kuendeleza kutunza mkataba uliokuwa umeachwa hapo awali kati ya taifa la Yuda na taifa la Ashuru.
Mm.
Mkataba huu ulikuwaje? Basi mkataba huu ulikuwa wa Yuda ilipokuwa chini ya mfalme Ahazi babake Hezekia,
Ndio.
iliazimu kutafuta msaada wa kiulinzi kutoka kwa Ashuru baada ya kutishiwa na Shamu na Israeli. Huu mkataba ulikuwa na makubaliano kwamba Yuda itakuwa ikilipa kodi huku ulinzi ukiwa mikononi mwa taifa la Ashuru ili wasiweze kudhurika. Sasa Hezekia anavyoingia madarakani na kuanza kuongoza Yuda, aliazimia aweze kuondokana na makubaliano ya mkataba huu.
Naam.
Maanake akaidi makubaliano ya mkataba huu. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru aliazimia kulifuatilia hili jambo, akimaanisha Yuda ilitakiwa izidi kurudi kukaa katika mikono yao, na mwishowe wanashindwa kwa sababu walishindwa kutikisa imani ya mfalme Hezekia, na baadaye Mungu akaingilia kati, wakashindwa kufanikisha kusudi lao.
Asante sana. Naam. Naam. Ya, asante sana ndugu mtazamaji, najua umezidi kupata kitu, zidi kutufuatilia na utaelewa nini maana na mambo yapi yanayozidi kukabiliana, hasa kuja kuwa kushindwa au Waashuru wakashindwa. Namna ipi, njia zipi zilizotumika hadi wakashindwa hawa Waashuru, hatufahamu na hatujui. Zidi kuwa pamoja nasi. Basi tunaanza na ufalme wa Ashuru, maana tunajifunza falme kuu mbili. Tumejifunza ufalme wa Ashuru pia ulikuwa na mfalme, na mfalme huku Yuda pia kulikuwa kuna mfalme ambaye ni Hezekia.
Yeah.
Sasa unafikiri mwinjilisti Anania, unafikiri huyu mfalme wa Ashuru chanzo na lengo la kumtuma huyu amiri au jemedari mkuu katika ufalme wake ilikuwa ni nini?
Asante, nashukuru.
Naam.
Yeah, nashukuru pia kwa majadiliano.
ambayo yanaendelea hapa kwa wakati huu.
Naam.
Na kulikuwepo na chanzo kikubwa na lengo kubwa ambacho kilisababisha huyu mfalme wa Ashuru kumtuma huyu jemedali mkuu wake ambaye alikuwa anaitwa Rabshake.
Naam.
Sasa kumbuka hivi mtazamaji, na huyu mfalme Hezekia alipoingia madarakani hakuhitaji kuendelea kuwa chini na kulindwa na jeshi la Waashuru.
Naam.
Na hivyo alihitaji kuweza kutoka kulindwa na jeshi la Waashuru. Kwa hiyo huyu mfalme Hezekia akahitaji kutoka, na alivyohitaji kutoka hivyo hawa Waashuru wakahitaji kumlazimisha, kumshawishi kusudi aweze kurejea, na akakaidi. Na hiyo ndio sababu ya kwanza iliyosababisha akaweza kumtumia jemedali huyu mkuu. Lakini pia lengo lingine, kumbuka walikuwa wanahitaji kuwarejesha na kuaminisha kwamba wasimwamini Mungu, kwamba waendelee kuwaamini hao Waashuru kwamba watakuwa wanaendelea kuwalinda.
Naam.
Lakini huyu mfalme Hezekia akasema kwamba ambaye anapaswa kutegemewa ni Mungu mwenyewe mbinguni. Kwa hiyo tunapata sasa huyu mfalme Hezekia alipogundua hili akabidi akatae. Sasa hawa Waashuru wakabidi wamjie kwa maneno makali ya kukatisha tamaa. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba huyu mfalme Hezekia hakuweza kukubali. Aliweza kumrejea Mungu wa mbinguni na kumuomba, na hatimaye Mungu wa mbinguni akasikia kilio chake. Na mimi kama tutaenda kupata zaidi yaliyotokea katika somo letu la leo.
Oho. Aha. Kwa maana hiyo mfalme wa Ashuru na mfalme wa Yuda walikuwa wanatofautiana katika imani.
Yeah, walikuwa wanatofautiana.
Huyu anaamini chake na huyu anaamini chake.
Yani mfalme wa Yuda anaamini Mungu.
Wa Yuda ambaye ni Hezekia. Naam.
Lakini mfalme huyu wa Ashuru anaamini kwamba yeye mwenyewe kwa nguvu zake anaweza akajiweza kwa kuwamiliki hawa watu wa Yuda. Lakini watu wa Yuda wakawa wamegundua hilo mapema, na mfalme Hezekia akahitaji kutoka chini yao mapema, na ndio maana sasa ikaanza fitina kubwa sana.
Oh. Amen.
Asante.
Ya ndugu mtazamaji, unazidi kubarikiwa na umefahamu chanzo na lengo la kuagizwa kwa huyu amiri jeshi mkuu katika ufalme wa Ashuru. Sasa basi, kwa mada yetu ya leo imejengwa katika misingi na matumizi katika maishani. Tutaangalia misingi au msingi mkuu katika mada hii ya leo, kushindwa kwa Waashuru. Na hiyo misingi ni ipi na inatumika vipi katika maisha yetu ya kila siku? Basi kwa siku ya leo kwamba je, ni nani anayestahili kumtumainia katika ulimwengu huu? Tumaini lako ndugu mtazamaji liko kwa nani? Tumaini lako umeliweka kwa nani? Zidi kuwa pamoja nasi. Zidi kuwa pamoja nasi. Tumaini lako kuu umeliweka kwa nani? Mwinjilisti Festo, kabla hatujajibu hilo swali,
Naam.
unaweza ukatuambia kwamba ni kwa nini mfalme Hezekia anaazimu kukaidi masharti na maadhimio ya mkataba wa kodi? Maana ulielezea kwamba Hezekia na huyu wa mfalme wa Ashuru, huyu Hezekia akakaidi. Swala kubwa ilikuwa ni ukaidi. Sasa unaweza ukaeleza Hezekia kwa nini alikaidi?
Yeah.
Asante pia kwa wakati mwingine.
Naam.
Hezekia mfalme wa Yuda mara tu baada ya kuingia katika ufalme na yeye kukalia kiti kilichoachwa na babake Ahazi, aliazimu kutimiza mambo mawili ya msingi katika ufalme wa Yuda.
Naam.
Mambo haya yalikuwa yameenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu kipindi cha mfalme Ahazi baba yake. Jambo la kwanza, Hezekia ni mwana matengenezo.
Naam.
Kama mwana matengenezo, aliazimu kuwaongoza wananchi wa Yuda katika kumtumaini Mungu wa mbinguni na sio kuwatumaini Waashuru ambao nao ni binadamu. Lakini jambo la pili, aliazimu kubadili ibada, na ndiyo maana anaazimu kuzibomoa madhabahu za miungu ya kigeni ya Waashuru na kuelekeza ibada katika hekalu lililokuwa mjini Yerusalemu. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa ni la msingi sana kwa watu wa Mungu, watu wa Yuda, ambao siku zote wametambulika kama watu wanaomtegemea Mungu. Na hivyo Hezekia aliwiwa moyoni mwake kwamba hawezi akayaona haya mambo yakimkasirisha Mungu.
Amen.
Akaamua kukaidi asiwe chini ya Waashuru ambao walikuwa wakizidi kutimiza haya mambo mawili katika huu ufalme. Wayahudi waabudu miungu, lakini Wayahudi wasimtumaini Mungu kwa ajili ya ulinzi, wawatumaini Waashuru. Kwa ndo hivyo hicho kilichomuongoza kukaidi.
Asante sana ndugu mtazamaji, katika familia yako nafikiri umepata kitu katika familia yako.
Amen.
Ha? Kwa msimamo ulio nao, je, ni kwa Mungu wa kibinadamu au ni Mungu tunayemwamini? Maana nakumbuka kuna somo lilipita lililokuwa nasema, mada iliyopita hapo nyuma ilikuwa inasema mfalme wa amani. Je, huyu mfalme ndio unayemtumaini katika familia yako? Zidi kubarikiwa. Sasa tukaangalie ni nani? Ha? Je, ni nani anayestahili kutumainiwa katika ulimwengu huu wa leo? Ni nani tunayepaswa kumtumaini katika ulimwengu huu wa leo? Mwinjilisti Joel.
Naam.
Mwinjilisti Joel Kajange, unaweza ukatuambia ni nani anayefaa kutumainiwa katika ulimwengu wa leo?
Naam. Asante sana.
Naam.
Ili tujue anayehitaji kutumainiwa katika ulimwengu wa leo, kwanza tujifunze kwa mfano wa huyu Hezekia.
Naam.
Amiri Rabshake anavyoenda Yuda, anaenda kuwatishia watu wa Yuda kwamba ni nani ambaye mtamtumaini. Jambo la kwanza anasema kwamba mkiitumaini Misri, kumbuka tulivyoipiga.
Amen.
Mkiwatumaini wafalme wengine, angalia jinsi tulivyobomoa na kuharibu miji yao. Mkimtumaini Bwana wenu, tazama ambavyo mmemwasi, hamfuati sheria zake.
Naam.
Kwa hiyo ili swali likawa na uchungu mkubwa kwa wana wa Yuda. Lakini atukuzwe Mungu kwamba kupitia kwa mfalme Ezekiel anawatia nguvu, anawaambia kwamba anayestahili kutumainiwa ni Mungu wa mbinguni.
Huyo mfalme Hezekia sasa. Naam.
Anawatia moyo wana wa Yuda kwamba anayestahili kutumainiwa ni Mungu wa mbinguni.
Naam.
Licha ya changamoto zote zilizokuwapo kwamba walikuwa wanakandamizwa katika utumwa, walikuwa wanalipa kodi, wakawa hawana tumaini.
Naam.
Lakini Ezekieli anawatia nguvu kwamba anayestahili kutumainiwa ni Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni ndio unayetakiwa kumtumaini.
Ndiye anayestahili kutumainiwa.
Ndugu mtazamaji, Mungu wa mbinguni ndiye anayestahili kutumainiwa katika ulimwengu wa leo.
Yeah.
Basi na huyu Mungu wa mbinguni kama anayestahili kutumainiwa katika ulimwengu huu, sasa kuna faida gani za kumtumaini huyu Mungu? Kwa nini ni yeye? Kwa nini tumtumaini huyu Mungu? Mwinjilisti Anania, unaweza ukatuambia kwa nini tumtumaini huyu Mungu na tusitumaini kitu kingine?
Naam.
Kwa nini ni Mungu?
Asante.
Asante.
Tukitoka katika huu ufalme wa Hezekia, inaelekea kwamba mtazamaji, Hezekia kuna vitu vingi sana alivyoona kutoka kwa Mungu. Na ndio maana inawezekana, ndio maana aliamua kumtumainia Mungu. Kwanza Mungu alikuwa anaendelea kuongoza ule ufalme tangia kwa baba yake Hilkia na hadi sasa hivi kwake.
Naam.
Huyu mfalme akaendelea kuona ulinzi wa Mungu ulivyokuwa katika ufalme wake. Na sasa huyu mfalme sasa anaendelea kumtumaini. Na tunaona sasa namna gani ambavyo huyu jemadari amekuja kutoka kwa jeshi la Waashuru kumtishia. Na tunaona namna gani huyu alivyopokea. Huyu mfalme akapokea kwa kuanza kumwomba Mungu wa mbinguni. Akamwomba Mungu wa mbinguni kwamba he Baba, sikia hili. Nimetishiwa, lakini Baba, hebu wewe fanya unachopenda kufanya. Na sasa tunaona namna gani ambavyo huyu Mungu wa mbinguni akajibu maombi ya huyu mfalme. Kitu kimoja ambacho kilifanyika hapa, Hezekia alikuwa na imani kubwa kwa Mungu. Lakini pia huyu Mungu ndiye mfalme, ndiye mfalme wa mbingu na nchi, ndiye muumbaji wa vitu vyote.
Naam.
Na ndio maana sasa kuna maelezo hapa kidogo nitanukuu.
Naam.
Huyu mfalme anasema hivi: E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu Aliyeyapeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Haya ni maneno ya mfalme mwenyewe. Lakini maneno ya mwisho nimaliza kusema tu kwamba mtazamo wa Hezekia kuhusu Mungu na utambuzi wake kuwa Bwana ni nani vinastahili kukumbukwa.
Naam.
Bwana ni mfalme halisi wa ulimwengu. Hakuna mwingine kama yeye, hivyo yeye ndiye mwenye mamlaka na ulimwengu. Kwa hiyo huyu mfalme alipata kutambua. Kwa ni wito wangu leo kwamba wewe unaopata changamoto yoyote, je, kwa unafahamu hakika kwamba Mungu ndiye wa kutumainia? Je, unamtumainia mwanadamu mwingine? Hebu leo amua kumtumaini Mungu kama ambavyo huyu mfalme aliamua kumtumaini Mungu. Asante.
Amina sana.
Ndugu mtazamaji, kwa namna hiyo unazidi kubarikiwa. Pia usisite hata kualika jirani yako unazidi kufuatilia vipindi hivi. Kwa namna ndugu mwinjilisti Anania Paul,
Naam.
tumejifunza kuna faida kubwa sana katika kumtumainia Mungu.
Kweli.
Sasa ni faida ipi ambayo unaweza ukafikiri ukamwambia ndugu mtazamaji au kiujumla sote tukaweka tumaini kuu kwa huyu Mungu, na ni kitu gani tutakipata baada ya kuweka tumaini kuu kwa huyu Mungu?
Asante.
Naam.
Hilo ni swali zuri sana ambalo huwaga tunatamani sana kulielewa, lakini kwa bahati mbaya wengine hatulielewi.
Naam.
Lakini Mungu anatamani kwamba tuweze kuweka tumaini kwake kwa sababu mbalimbali, lakini mimi nitataja sababu mbili tu. Kwanza ni kupata faida katika maisha yetu yote hapa duniani.
Naam.
Tunajua kama tupo kwenye pambano. Na kama tupo kwenye pambano hivyo tunahitaji kuwa chini ya uongozi wa Mungu.
Oh, hallelujah.
Lakini pia kingine tutapata zawadi kubwa sana, zawadi ya kurithi ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo ambacho huyu mfalme alikifanya hapa, alijiwekea hazina duniani lakini na mbinguni pia. Kwa hiyo ni wito wangu leo kwamba hebu amua kumtumaini Mungu kusudi uweze kupata hazina duniani lakini pia na mbinguni tele.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, baada ya hapo kusikia namna hiyo, sasa mwinjilisti Anania Paul, tumaini lako liko kwa nani?
Ndio. Mimi kutoka nafsi yangu nimeamua kumtumaini Mungu pekee na hakuna ambacho kitanitenga na Mungu huyo.
Kwa nini? Kwa nini unamtumaini huyo?
Ni kwa sababu tu ameniumba. Mimi baada ya kuniumba nikaingia dhambini kupitia wazazi wangu wa kwanza. Lakini baada ya kuingia dhambini, huyu Mungu kupitia kwa Yesu mwana wake wa pekee akaja kufa pale msalabani. Ni kwa nini simtumaini huyu Mungu?
Haleluya. Ndugu mtazamaji, kwa namna hivyo najua tumaini lako kuu kama lilikuwa kwa mtu mwingine, kama lilikuwa kwa mganga, kama lilikuwa kwenye nguvu nyingine au nafsi nyingine, siku ya leo mtumaini Mungu.
Asante. Amen.
Amen.
Amina.
Siku ya leo mtumaini huyu Mungu.
Amen.
Amen.
Basi baada ya kuangalia hivyo, kuna faida za kumtumaini Mungu. Mwinjilisti Festo Imata, nazidi kubarikiwa na wewe.
Naam. Naam. Amen.
Sasa kwa nini kuna huyu mfalme wa Yuda inafikia hatua anaugua?
Asante mwongozaji.
Naam.
Kuna sababu ya kuugua mfalme. Amevipigana vita vya kutaka kuvishinda vitishio vya Ashuru, hata unafika wakati Mungu anamuinua na anashinda hivi vitishio, lakini amani yake inapoanza tunaona mfalme anaugua tena.
Naam. Naam.
Mfalme Hezekia anaugua kwa sababu moja tu. Tuko kwenye pambano, lazima tuelewe. Sio kwamba ukishinda moja hakuna lingine mbele. Liko jaribu jingine mbele kwa ajili ya kuthibitisha imani yako.
Naam.
Basi kwa Hezekia napo ilikuwa hivi. Shetani alikuwa amekusudia kusababisha kifo cha Hezekia pamoja na kuiangamiza Yerusalemu, akiamini kwamba ikiwa Hezekia atatoweka, lingekamilishwa, jitihada za matengenezo zingekoma na anguko la Yerusalemu lingekamilishwa haraka.
Naam. Asante sana. Kumbe ndio lengo la shetani.
Ndio lengo la shetani.
Basi asante. Sasa tujifunze kwamba ni kivipi Bwana anahusika na majanga au na dhoruba zinazotukumba sisi binafsi. Mwinjilisti Joel, unaweza ukatujibu kwa ufupi?
Naam. Asante sana mwenyekiti.
Naam.
Tumeona jinsi Mungu alivyokuwa anashughulika na taifa la Yuda.
Lakini tunajifunza kwamba si kwamba anashughulika na changamoto za mataifa tu, lakini pia anashughulika na matatizo ya watu binafsi.
Yeah. Asante.
Ndio maana tunaona kwanza anashughulikia ugonjwa wa Hezekia. Hezekia anapomlilia Mungu na kuomba kwa nguvu, ndipo Mungu anapojibu maombi yake. Anamwongezea miaka 15 ya kuishi tena. Ndivyo Mungu anavyoshughulika na changamoto tunapokuwa tunakutana nazo maishani mwetu. Kwa hiyo anatupitisha katika, tunapokuwa tunapita kwenye magumu, Mungu anatuandalia njia iliyo bora zaidi ili tuzidi kumtumaini na kukaa kwake.
Asante sana. Zidi kubarikiwa ndugu mtazamaji. Sasa wainjilisti hawa kwa namna walivyotutembelea katika studio yetu hii ya SAVP, sasa wanatuacha na nini?
Mm.
Je, ni jambo gani la kuondoka nalo au jambo gani la kujifunza kwa mada hii ya leo mliotuletea hapa mezani? Mwinjilisti Joel, unaweza ukatuambia?
Asante sana. Jambo la kuondoka nalo ni hili.
Naam.
Maisha hayapaswi kuchukuliwa kuwa ya kawaida, bali kuchukuliwa kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Amen.
Ikiwa kuna nyakati unapopitia mambo magumu katika maisha, unapasa kugeuza uso wako na moyo wako ukutani kama Hezekia alivyofanya.
Amen.
Unapogeuza uso wako umwangalie Mungu wa mbinguni aliyekuumba, ndiye ambaye ataweza kukushindia na kukuongoza katika kuyashinda yote mapambano ya maisha unayokuwa unakumbana nayo katika maisha.
Amen.
Asante.
Kwa hiyo kupitia kumtumaini Yesu, ndio maana sasa ametuahidi kupitia Isaya 41 mstari wa 10, anasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Naam.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Ndiyo.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen.
Haleluya.
Hili ndilo tumaini letu pekee.
Asante sana ndugu mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika mada yetu hii ya leo, kushindwa kwa Waashuru. Tumeamini wameshindwa, lakini tumaini lako kuu liko kwa nani? Na katika maisha unayoishi, katika matumizi maishani, unaitumia vipi? Lakini pia nipende kushukuru ndugu mtazamaji kwa namna unavyozidi kufuatilia vipindi vyetu hivi tulivyokuwa mubashara kabisa kutoka hapa studio yetu njema kabisa, nayo si nyingine ni SAVP TV. Karibu sana kwa vipindi vijazo, hasa katika juma lijalo tuko pamoja. Zidi kubarikiwa, usisahau kusubscribe. Pamoja sana, Mungu awe nawe.
Amen.
Mwinjilisti Anania, unaweza ukatufungia kwa ombi?
Naam. Asante.
Naam.
Na tuombe. Baba yetu unaishi mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Masaa haya wana wako na binti zako ambao wamekuwa wakitufuatilia katika somo hili pendwa, tumepata kitu. Na ni kweli kwamba kama ambavyo Waashuru walishindwa, hata sisi ambao ni Waashuru wa siku hizi wataenda kushindwa. Inawezekana magonjwa, inawezekana matatizo mbalimbali. Tunaamini kwamba kupitia somo hili, kwa kupitia maombi yetu maalum kama ambayo Mfalme Hezekia aliomba, tutapata kupata ushindi mkuu katika dunia hii. Tuwezeshe tukaweze kushinda kupitia kwako, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Thanks for watching SAVP TV.